Nikosea of course. Mtu mwenye anipei attention. Nyumbani unafika saa 5 usiku. Money cannot be enough.
Money cannot be enough na kwenyu.
Money does not build a home.
Money cannot be enough na kwenyu shughuli zote ni mimi ndo niko nafanya.
My
Chana, unaona hii nywele? Unaona hii nywele hii? Acha kushika. Unaona hii nywele hii? Hii nywele ni mimi ndo nimemlipia pesa aende saa hii blow dry hii nywele.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine, staying safe, and most importantly, if you're joining us for the very first time, feel at home. It's a fine morning. Hoping all of us are fine. Sitaki kuongea mengi sana. I'm quite blessed to have these guys and it's quite a privilege. Nimejaribu sana hadi we had to wait brother atoke nyumbani hapo Gatundu akuje huku ndio ajue kwa nini ameitwa hapa na ajue kwa nini we want to handle this issue, because you heard the guy has been complaining and these are not new news. Tumekuwa tukizipata kwa watu. Mtu anasema maybe you sacrifice for someone and at the end no one appreciates you. Sitaongea mengi sana. Bro, I'll start with you. You had a concern. Ulikuwa unaniambia inakuworry sana na mmepitia mengi sana ndio ifike paliko.
Yeah.
Maybe you can take it vile mlitoana, vile mlifikishana na pale mko ndio tuko hapa saizi.
Okay. Asante. Sijui nitamuita bibi yangu. Okay. Huyu msichana alikuwa ni mtu anauza, alikuwa anauza watermelon, alikuwa wale wasichana wa kutembeza tembeza vitu pale penye tulikuwa tunafanya penye vijana wanakaanga tu. Nilikuwa namuona akikuja kuja huko hivyo akiuzauza. Alinivutia, kusema ukweli alinivutia. Alikuwa msichana mwingine mwenye ako na heshima, vile alikuwa anaongelesha watu pale, alikuwa na heshima sana. Ni msichana mwenye hata ungemuona vile alikuwa amejivaa, ni msichana alikuwa na heshima. Unaona? Hadi vile alikuwa anaongelesha watu. Ndio maana nikampenda. Na hapo ndo penye tulianza kuongea. Najua kama mwanaume nikarusha mbili tatu hivi, katega mtego yangu, mtego yangu ikanasa. Kunasa ikabidi tu akuje kwangu juu aliniambia penye alikuwa anaishi na marafiki zake, hakuwa na nyumba nini nini. Mi pia nilikuwa nishaamua kusettle. Nikamchukua, nikamleta kwangu kama bibi yangu. Tulianza kama girlfriend kwa 2 months hivi, hatukujuana hiyo sana, lakini ni msichana alikuwa na heshima, hadi vile ulimuona alikuwa ni msichana anataka kukaa. Nikamchukua tuanze maisha. Tukaanza maisha, siku zikapita, months zikasonga songa hivi. Alikuwa ananionyesha heshima sana hadi ikafika penye akaanza kuniambia stori za nyumbani kwao. Tulienda kwao, nikaona vile kwao iko. Kulikuwa na ndugu yake huyu mwenye ako hapa hivi sasa. Mamake ni yule mtu single mother. Mi nikaamua kujituma kama mwanamume, ni make sure bibi yangu na hata familia yao wanajua msichana wako na mtu. Na hivyo ndivyo tukaanza kuishi na huyo msichana mpaka ikafika hiyo tukapata mtoto, lakini bado nilikuwa nikaanza kusaidia familia yao. Vile immediately nilimchukua nikaanza kuishi naye kama bibi yangu. Ni kama nilichukua majukumu ya familia yao yote, nikakuwa baba yake, baba ya ndugu yake, tasema bwana ya mamake. Nilimpa heshima sana, lakini majukumu zilianza kuwa mingi. Niko na zangu, niko na za kwetu, niko na za kwao. Ndugu yake akikaribia kumaliza shule hapo, nimelipalipa fee. Yeye mwenyewe kazi ya watermelon sana ni bibi yangu, angeendelea na hiyo kazi. Ningetaka kuwa kama bibi wengine. Nikaamua nimtafutie, nimemtafutia kazi mpaka hiyo yenye tukapata ndiye akaanza hizo ujinga. Ndugu yake tukaishi naye Nairobi hapa hivi baada ya hakumaliza shule. Hakumaliza shule, tukakuja tukaishi naye Nairobi hapa hivi. Tukajaribu tumuongelesha rudi kwa shule, akakataa. Nikamtafutia kazi, akaniharibia jina huko kwa marafiki zangu. Nikamweka kwangu juu alikuwa anatafutwa.
Akakaa kwangu kwa hizo around one month, alikaa kwangu around one month. Kijana ananiiba. Ni simu ndo niligundua ameiba, lakini kuna mingi aliiba zenye siwezi sema. Huu kijana akatoroka. Dadake mwenyewe akalia, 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 tukafanya nini? Tukamrudisha nyumbani. Nitasema tu tumekaa na huyu msichana for long yenye siku expect vitu kama hizo zitokee, na nimekuwa kama mzazi kwao. Nimekuwa kama mzazi kwao sana. Yenye siwezi, mamake hata sijui kama amejua kitu amefanya. Juu najua huyu ndugu yake leo sijui kama ndiye anataka kujua ama pia amekuwa akijua. Mamake hata sitamani ajue. Mamake ni mtu ako na heshima sana. Vile alikuwa na heshima mara kwanza tulionana naye. Sikujua bibi yangu anaweza fanya vitu kama hizo tena. Sikujua. Ndugu yake penye nimemtoa pia kuwasaidia, kumsaidia mpaka penye pikipiki nikamnunulia huko hivyo. Na hiyo pikipiki kwa kwanza kumnunulia, kuna yenye nilimchukulia pia. Lakini nilikuwa nimeachana na story yake, dadake akaniongelesha mpaka nikashughulikia hiyo familia. Shangaa tu sana kama hii ndio malipo aliamua kunilipa baada ya ndugu yake kufanya hizo zote.
Ukimleta Nairobi ni kazi gani ulimtafutia?
Huyu kijana vile nilimleta Nairobi, tulijaribu jua kali, akakataa, hataki jua kali, mambo ya kwenda kuchoma choma akakataa. Tukamwambia tumfungulie smoky, akakataa. Kabidi nimpeleke kwa Wahindi huko hivyo, kwa hiyo nini, hii kampuni ya mkate, ndo penye alipata kazi. Kijana alitoroka, hata kesi alifanya huko hivyo ndo maana alikuwa anatafutwa. Ukimuuliza hata yeye mwenyewe anajua, hata dadake anajua. Alitoroka na pickup ya mkate. Gari ilipatwa tu huko hivyo, lakini mkate hazikupatwa. Unaona? Wewe ufanyie mtu kitu kama hiyo alafu akulipe hivyo, jina iharibike, na ni mimi ndo nilimpeleka pale. Ya, nilimtafutia hiyo kazi ya mkate, aliniaibisha sana. Lakini hizo tulishazika tukasahau nazo.
Sasa hizi anaendesha tu nduthi.
Sasa anaendesha pikipiki huko nyumbani, yenye pia ako na mashida, lakini hizo tuachane nazo.
Hii pikipiki moja alikuja nayo hivi.
Hiyo pikipiki amekuja nayo hiyo ni mimi nilimnunulia, muulize. Dadake pia muulize hapa. Ni mimi niliwanunulia.
Hiyo kazi ulimtafutia hiyo ya super bado ilikuwa ya dadake ama ni wewe ulimtafutia ama alijitafutia?
Kazi hakujitafutia kazi. Nilimtafutia kazi kidogo kidogo akaharibu, ndo nikamtafutia hiyo kazi ya super. Mimi mwenyewe ndo nilimtafutia. Which niliongea na rafiki yangu fulani alikuwa anafanya tu kazi huko, but aliretire. Mi ikabidi nimtafutie hapo hivyo, ni mimi nilimtafutia.
Baby girl. Shida iko wapi? Utafutiwe, usaidiwe, ndugu yako asaidiwe, mtu akuvumilie, akuje. Of which uko tu lucky, yule mzee angekubali, huyo storekeeper wenu angekubali kukuja, ningepata ukweli zaidi. But shida iko wapi?
Ni kweli ashasema story yote yenye anataka kusema. Anataka nifanye nini sasa? Nataka nini? Kazi si alinitafutia. Kazi ulitafuta, lakini mwenye kufanya ni nani? Si ni mimi? Pesa si ni zangu? Ama kazi yangu inakuhusu aje?
Mbona unaenda unamcheat bado ama alikukosea wapi?
Alinikosea of course. Mtu mwenye anipei attention. Nyumbani unafika saa 5 usiku. Una expect mimi nikae hapo nikuwe nimekungoja?
Si ni wewe ndo nakutafutia pesa.
Money cannot be enough.
Money cannot be enough na kwenyu.
Money does not build a home.
Money cannot be enough na kwenyu, shughuli zote ni mimi ndo niko nafanya.
My family, that is nothing to do with you. It has nothing to do with you.
Nothing to do with you na ndugu yako huyu nilimleta.
Hiyo ni shauri yako, I do not care. We are talking about our family here. We are talking about our relationship, mimi na wewe. Are you giving me attention? Are you giving me the love that I deserve? Are you giving me the conjugal rights?
Attention gani unataka? Attention
Ama uko tu uko nje?
gani unataka?
Uko huko tu na mademu, uko huko tu unatafuta pesa. Unaweza tafuta milioni zote lakini it will never satisfy me. That is the truth of the matter. So even if today you want me to cheat, I'll cheat again.
Attention gani unataka? Yaani nichukue hizi pesa zote nishughulikie huyu ndugu yako huyu nimshughulikie, wewe nikutafutie kazi, nishughulike kwenyu.
Acha kuambia watu story ya kunitafutia kazi.
Na si nilikutafutia.
That is what you can do as a man.
You are my wife, ni lazima ningekutafutia, lakini una madharau.
Kunitafutia kazi. Kunitafutia kazi. That is just a small thing.
Don't I even deserve it in the first place? Kunitafutia kazi. Si kazi nikipata pesa si tunatumia mimi na wewe.
Pesa yako ushaitumia kwa hiyo nyumba?
Kwani zinatumikanga wapi?
Pesa yako ushaitumia kwa hiyo nyumba?
Kama iko kwa hiyo nyumba iko wapi? Na mimi naishi kwa hiyo nyumba.
Groceries zenye ulikuwa unanunua hiyo ndo nasema ulikuwa unatumia.
Mi naishi kwa hiyo nyumba, mimi na wewe na pesa ziko huko. Ama kuna mahali pengine napelekanga pesa?
Msichana.
Stori za ndugu yangu kuniambia mimi hiyo hainihusu. Hizo ni shughuli zako wewe na yeye.
Wewe ndo uliniongesha, wewe ndo uliniongelesha kama
Sawa. Nikikuongelesha ukaongelesheka kwa nini?
ndugu yako aliiba.
That is none of my business for now. That is none of my business.
Acha nisikie ndugu anasema nini. Ndugu, ni wewe umekosanisha hii boma ama shida ni wapi? Are you the problem hapa ama shida ni?
By the way, unajua naona tu akina mama mama hapa. Nikanyamaza. Ananibebanga ufala sana huyu jamaa.
Kijana.
Yeah.
Wewe nikuulize, kuna mahali nilikwambia nichukue nitoe home nilete Nairobi?
Muulize, muulize, muulize.
Hmm? Ama unafikiria bila wewe sikuwa naishi?
Kijana, mimi sio rika yako, unasikia?
Oya, usinionange fala sana hivi bro. Sawa. Sister yangu umemchukua, kazi yako tu ni kumtesa, kumnyanyasa. Ama unafikiria hizo pesa zako ndio tulikuwa tunakula before?
Ama unadhani sinanga family?
Eh? Hizo pesa zako ndio tulikuwa tunakula before? Before tujuane na
Tulikuwa
So mlijua
wewe.
mwambie tulikuwa tunaishi hata before niolewe, si ndio?
vitu zinaendelea.
Na mimi si fala ndugu yangu.
Kijana, kijana. Kijana, kijana, kijana.
Sawa. Mimi unanichukua.
Kwanza
Kwanza mimi uliniangalia tu hivi ukaona nakaa kwenda kugombana na mikate, si ndio?
kijana, stop pointing me. I'm not your age mate. Stop pointing me.
And so utafanya nini?
Unasikia? I'm not your age mate.
Utafanya nini?
Age is
Stop
Kuna kitu naweza
just
pointing me.
fanya?
a number. Wacha kuweka mambo ya age hapo.
Kuna kitu naweza fanya?
Wewe acha kujaribu kunipoint.
Oya, na usipoint sister yangu bro, sawa? Usipoint sister yangu.
Hizi nini zinaendelea hapa?
Mwambie, mwambie, mwambie.
Huyu ni dada yangu na nitamtetea na anything.
Hizi nini zinaendelea hapa?
By the way, hautatutisha.
Hizi takataka zenye unakuja kuongea hapa.
Unaona hiyo pikipiki? Unaona hiyo pikipiki?
Hautatutisha.
Unaona hiyo pikipiki unaongelelea? Unaona hiyo pikipiki imekuleta?
Mimi kwanza
Unaona hiyo pikipiki imekuleta?
kutaja hiyo pikipiki juu hata si yako.
Kijana.
Ulinunua ni yangu.
Now you're talking.
Na sikupei. Kama hiyo ndio kitu iko kwa akili yako, ati yo rudisha pikipiki hiyo sahau.
Kijana unacheza.
Bro, na appreciate kweli kumsaidiwa jamani.
Unacheza. Unacheza.
Unajua huyu jamaa shida yake ni akifanya kitu ndogo hivi anaona kama yeye ndio world yake.
Hiyo kitu ndogo nilifanya
By the way iko hivi, ukisaidia mtu si kuenda huko nje kutangaza tangaza. You keep it. If you want them to help you, help.
Unasikia? Unasikia vitu unasema hapa? Huyu kijana nimemsaidia.
Mimi hata usiniambie, mimi hata usiniambie.
Nashangaa sahii ako na audacity ya kunipoint. You are pointing me. You have that audacity to point me.
Yes. And I'll point you, na hata ikiwezekana kama kuna kitu unaweza fanya si ufanye saa hii basi.
Young man. Young man. Young man. Unajua bado unatafutwa. Wewe unaongea na ndugu yako bado anatafutwa.
Kwani are you not a young man? Are you not a young man?
Hey.
Ona.
You call my brother a young man?
Ati natafutwa.
Shame on you.
Mimi natafutwa. Si unaweza tu make call uambie niko hapa.
Unatafutwa na nani?
Au wenye wananitafuta.
Ai, mwambie tuko hapa.
Just make a call uambie niko hapa na niko na sister yangu.
It's a 1 minute call. Tell them it's a 1 minute call, okay?
My friend.
Yeah.
Kijana.
Alafu tena unakuja kwa show unasema nilichukua mikate. Mikate ni kitu ya kuongelelea kwa watu.
Kijana. Si uwizi ulifanya ndo maana unatafutwa.
Sasa si ndio nakwambia aje wapigie uambie nilichukua mikate zao na niko hapa na hakuna kitu watafanya.
Hutaibisha brother yangu hivyo by the way.
Sawa. Hakuna kitu watafanya.
Hakuna kitu unaweza tufanyia.
Na ndio huyu mimi hapa.
Me, I will live my life. If you leave me, mi nikiacha naachika.
For everything I've been doing for your family, both of you.
I have money, I have everything.
Kitu
Wacha mambo ya
Ona, hakuna mtu alikuforce, hakuna mtu alikuforce ufanyie familia yetu kitu yoyote.
nimekuwa nikifanyia familia yenu.
You did it willingly.
Wewe pia unaacha ndugu yako aniongeleshe hivi.
Na usimuongeleshe
You did it willingly.
Unaacha ndugu yako
vile
He's my brother after all.
aniongeleshe hivi. Huyu kijana, kijana, where do you get the audacity kuniongelesha hivi?
Unajua nakuonanga kafala fulani.
Unaona bangi zenye unavuta huko, kataza ndugu yako.
Lakini saa hii ndio naona ufala yenyewe.
Unajua huyu jamaa ako hai.
Ipi?
Unajua huyu jamaa ako hai.
Ndio naona hiyo ufala.
He's not in.
Unaongelelea bangi na ni kitu mimi nanunua, si ati nakuomba pesa.
Let him receive some sense, eh?
Haya, lete bangi.
Kijana, acha nikwambie, acha nikwambie.
Hauna.
Muongee, msiongee. Hiyo pikipiki imekuleta.
Unaona hiyo pikipiki?
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Oya, usininyamazishe ndugu yangu.
At the time ulikuwa unaongea, I wasn't.
Usininyamazishe. Usininyamazishe.
Ebu ongea na ndugu yako.
Sawa.
You're wasting my time here. Ongea na ndugu yako.
Wasting your time.
Ndio nakwambia aje. Eh?
As if I called you.
Unaona hiyo pikipiki unaongelelea?
Wewe.
Hiyo pikipiki unaongelelea ndio inabeba sister yangu na tunaenda naye nyumbani.
Hebu unikome sahi.
Na hakuna kitu utafanya.
Yeah.
Unajua?
Exactly.
Nilijua hawa watu kuja hapa, tutaongea, eh? Tutaongea kama watu wakubwa.
Unaona hapa hakuna kitu ya kuongea.
Na hakuna mtoto hapa of course.
Sister yangu enjoy hiyo marriage, nilikuwa kwa hiyo nyumba na najua.
Nini sifanyii dada yako wewe?
Ama unadhania sasa
Mi mambo ya kufanya bro, hebu achana na hiyo story ya kufanyiwa.
Wewe umejua nini about marriage? Young man, umejua nini about marriage?
Sahi sitaki hata kufanyiwa vitu. Mi ni mtu naweza jifanyia vitu.
Umejua nini about marriage?
what I know about marriage.
Sitaki kufanyiwa kitu sahi. Sitaki kufanyiwa kitu na wewe.
Umejua nini about marriage?
It's all skiza, skiza.
Huko ushago si ulishikwa juu ya bibi ya mtu. What do you know about marriage?
Unaona kenye nilifanyia bibi ya mtu ni the same same thing bibi yako alifanyiwa, na the same same reason ndio same same reason alifanyiwa, sawa? Haupei bibi yako attention.
Exactly.
Na hata kama angekuwa sister yangu bado ningekwambia hii.
Stop pointing me, acha kunipoint.
Hakuna kitu utafanya ndugu.
Utadu?
Hakuna kitu utafanya.
Utadu?
Mimi nitakupoint.
Unajua ni heshima niko nayo kwa mama yenyu, ndio maana nimewacha hivi.
Wewe unanga heshima, hati heshima. Wewe unakuanga na heshima kweli?
Heshima niko nayo kwa mama yenyu.
Heshima. Heshima uende
Nini ilikuwa tunaongelelea
Heshima gani?
ukitangazia watu venye umefanyia mama yangu.
hapa? Nini ilikuwa tunaongelelea hapa?
Heshima.
Mkuu, heri hata waache.
Nini ilikuwa tunaongelelea hapa?
Hata mimi nimesikia hii conversation.
Ah. Hapa mimi hata hakuna kitu naongea na wewe.
Wengine waachie tu. Mimi nashukuru tu umekaa.
Hmm?
Wewe jiheshimu tu hivyo. Ah, usiwaletee vita. Mami, mmesema hakuna, you guys are not apologizing ama
For what?
Whether they are apologizing or not, kwa vitu zote zenye nimefanya staki, lakini hiyo pikipiki ni mimi niko na logbook iko kwa jina yangu.
Ona, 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 hiyo logbook chukua, chukua hiyo logbook.
Kijana, acha kuongea when I'm talking. What's wrong with you? Kijana, you
What will you do? Nothing. Hiyo logbook uko nayo, enda uiendeshange, lakini pikipiki nimekuambia nabeba sister yangu na tunaenda na yeye. Sawa.
young man, young man, young man, this is Nairobi.
Tunaenda nyumbani. And that is it.
Unasikia?
I know.
This is Nairobi.
Kwani nani amesema ni Nakuru?
Wewe ulikuja hapa kama umeparara.
Ama nimesema ni Vihiga?
Nimeparara ukanipenda kama nimeparara?
Wewe ulikuja hapa.
Oya, oya, oya.
Wewe unaweza, ebu tulia, unaweza penda mtu mwenye
We.
Don't touch me, acha kunishika.
ameparara? We wacha,
Stop touching me.
Usiwahi hivyo sister yangu.
wacha, wacha.
Usipigane.
Shida yenu ni nini?
Next time usiwahi guza sister yangu
Wacha, wacha.
Young man, stop touching
tena.
Hakuna.
me.
There is nothing you will do.
Stop touching me. Ongelesha hawa watu. I came here nikidhani tutaongea.
Hamjaniita hapa kuja kunifanyia.
Kijana, niache.
Oya.
Tumekuja ku waste our time here.
Sawa.
Tumekuja ku waste time.
Usiwahi guza sister yangu.
Mmeniwastia time yangu hapa hivi.
Ebu tulia.
I thought they will
Mikate tu, hakuna haja
Bro,
appreciate.
mpigane, hakuna haja.
Eh? I thought.
tulia, tulia.